Karibu Egho Motors, mahali ambapo ubora wa magari ndiko nyumbani kwake. Sasa leo hii Egho Motors tumekusogezea mchongo huu kabambe, mchongo mahususi ambao mamia na maelfu wameamua kujiunga nao. Mchongo unajulikana kama Ndinga Kibubu, ambao unakuwezesha wewe ndugu mpendwa, mteja wetu mpendwa, kuweka pesa yako kidogo kidogo bila makato, bila riba. Uwe na 10,000, uwe na 1,000, uwe na 2,000, uwe na milioni, sisi hatuna shida, tunakukaribisha na tunaipokea huku tukikupa elimu bora ya upatikanaji wa magari. Unashindwa vipi kufikia ndoto yako? Karibu Egho Motors ujipatie gari ya ndoto yako kwa gharama nafuu na bila pressure. Ndinga Kibubu ndio mchongo kabambe. Karibu Egho Motors, tunapatikana Dar es Salaam, Sinza, Igesa Road, au kwa mawasiliano zaidi unaweza kututafuta kupitia nambari 0616 00694 au 0766633777. Unasubiri nini wewe? Changamkia fursa. Ndinga Kibubu ndio habari ya mjini.
Bana, kutokea hapa jijini Mbeya, mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe, na hii ni Spoga TV bwana, nikipewa nguvu kabisa na Egho Motors kutokea pale Dar es Salaam, kampuni bora kabisa ya uuzaji na usafirishaji wa magari nchi nzima hapa Tanzania. Bwana, Ndinga Kibubu ni project ambayo Egho Motors wanayo pale, unaweza kuwekeza kidogo kidogo, 1000, 10,000, 100,000, milioni, ili uweze kujipatia gari yako aina yoyote ambayo wewe unaitaka. Bwana, niko na Kevo bwana, wewe ndoto yako ni kumiliki gari gani?
Ndoto yangu mimi ni Toyota Harrier, na unajua kiu ya mimi kumiliki Toyota Harrier. Pale klabuni Yanga ukija pale lazima ukute Harrier fulani hivi ya CEO imepaki. Ile gari ni dreaming car.
Bwana, ndoto yako inaelekea kutimia, na tafadhali fika pale Egho Motors Sinza Makaburini, uweze kuwekeza kwenye Kibubu. Maanake wana project yao bwana inaitwa Ndinga Kibubu. Unawekeza 1000, 10,000, ukikamilisha mzigo unachukua chuma yako.
Navuta chuma. Basi wamerahisisha mambo. Unajua kuna mtu kutoa ile hela unaona kama kubwa, lakini ukidunduliza unakuja unajikuta umemiliki gari. Kwa hiyo nadhani mmeanza kunifungua kidogo namna ya kufanya saving.
Ndio.
Naanza kufanya, unajua ukiwa shabiki wa Yanga, Yanga ni dude kubwa. Kwa hiyo swala la saving ni swala tu la kawaida. Wewe mwenyewe umesafiri na sisi unaona kila kituo tunachoshuka tunazingatiwa maokoto.
Ndio. Ndio. Uliniambia bwana kuhusiana na dude likubwa, unataka uniambie kwa nini Yanga ni lidude likubwa na ulikuwa una ujumbe wako maalum.
Isaya, mimi nilikuwa naangalia Instagram. Nimekutana na taarifa za hovyo kweli kweli. Nimekutana na vigagula wale wa Modewi wamefika sehemu kwanza sijui ni pori gani hilo. Mechi zao zenyewe ni za umante umante, hawajui wanasafiri vipi. Watu wameshuka kama wametoka nani Ubaruku ndani ndani, kumbe wanaenda Tabora kucheza na timu yenyewe imejifia. Ken Gold nasikia mpaka sasa hizi hata hawajafika huko Tabora wanapoenda kucheza.
Hawapo kambini.
Yani imeniuma kishenzi yani. Huwezi amini yani watu wanalilia eti kwamba tumebakiza mechi mbili. We, nani kakwambia? Yanga ni dude kubwa ndugu yangu Isaya. Yani Yanga ni dude kubwa kweli kweli.
Bwana, wenyewe wamesema hapo wamebakisha mechi mbili ya Ken Gold na Kagera Sugar.
Mechi mbili za wapi? Yaani unataka ubingwa?
Maanake mechi yenu hawaitambui na maanake hawataleta timu.
Hawataki ubingwa au? Yanga ni dude kubwa Isaya, ndio maana sisi tumefika fainali shirikisho. Tumeenda Ikulu tujaenda.
Mmeenda.
Umeona vigagula wa Modewi wakienda Ikulu. Sisi tumeenda Ikulu kwa sababu Yanga Afrika dude kubwa. Maamuzi ni haya. Wanasemaga mtumbuizaji bora ni yule anayejua kuondoka stejini. Sasa wao wanachokifanya sasa hizi, ule ndio ubaya ubwela tumeufanya. Kuimba kupokezana. So wanasema wana mechi mbili, wasilete timu tarehe 25.
Nini kitatokea?
Wasilete, wanashushwa daraja wale.
Mnyama.
Kwa sababu kwa mara ya mwisho sisi tumemwonea huruma asishuke daraja, tumefungua sisi ili yabaki ligi kuu.
Wewe unaona inawezekana mnyama?
Kwa hiyo sasa utani anaoendelea kuufanya huu mwishoni mwa ligi, mechi ya mwisho kombe linakuja uwanjani, hataki kuja kwenye hiyo mechi. Anashuka daraja. Hakuna mzee Mguto tena kwenye ile bodi ya ligi. Hakuna Almas Kasongo ambaye alikuwa anawalealea kipuuzi. Sasa hizo wanaenda kushushwa daraja. Yaani sasa hizo wanaenda kushushwa daraja kwa sababu wote tumeshakaa tumekubaliana kama Mangungu sio sehemu ya Simba waseme. Kwa sababu mimi kila siku nawaambia Mangungu ndio Simba, ukiitoa kauli ya Mangungu hakuna Simba. Sasa wewe unampinga Mangungu, mwenyekiti ameenda na ameridhia mechi iwepo. Unakaa vipi unampinga? Na ile timu ina ubaguzi haujawahi kuonekana.
Ubaguzi upi?
Yaani kwenye peji ya klabu wanaposti mashabiki machawa wale kina Dr.
Ubaguzi kivipi?
Mo kina KMZ Wanda, Mangungu ameenda Ikulu hajapostiwa mpaka tunavyoongea sasa hizi. Sijawahi kuona peji ya klabu ambayo inadharau viongozi namna ile. Wangekuwa wameenda baadhi ya kikundi, hajapostiwa.
Postiwa ile.
Yaani nimeumia vibaya mno. Yule mzee anaipambania sana timu yao, anatengwa. Wakienda watu wengine wangeshapostiwa muda huo hata kabla hawajaondoka. Lakini kwa sababu ni mzee Mangungu, anaonekana yeye hafai, asiyefaa sijui asifae. Hii kitu inaumiza sana. Na yule mzee Mangungu wasipokaa chini wakaanza kutafakari, kuanza kumpa heshima zake, ile Simba inapotea. Imefika fainali kwa sababu ya Mangungu. Sasa hizo wamesajili wachezaji angalau wadondokela kwa sababu ya Mangungu. Kuna nyakati Mangungu akijitenga hapa wao wanaanza kulia, wanasema Mangungu ni Yanga. Nimeumizwa na tabia yao ya kuto kumposti mwenyekiti. Wale sasa machawa vigagula waliokaa wakasema wana mechi mbili tu. Tunawaambia kama wanaona Simba ni kubwa, wacheze mechi mbili afu mechi ya tatu wasije. Yanga sio tu kuchukua ubingwa.
Kwa kauli ya mashabiki wale baadhi umeona kwenye video, maanake ni mashabiki ambao wakubwa wana ushawishi ndani ya Simba.
Wahovyo.
Maanake hawajakubaliana na yale maamuzi ambayo yalitoka kule labda kwenye kikao.
Sasa ameshaamua Mangungu, wewe sijui Agisimba utasema nini? Wewe mwenyewe unakaa Magomeni kwenye tawi lile sijui wanaliita tawi la mpira pesa, ila hakuna tu mtihani. Kuja tu KMC mpaka uanze kubembelezana na stadi wa Simba. Unaweza kupigana na kauli ya mwenyekiti. Mwenyekiti ndo ana final say, na ndio maana Ikulu hajaitwa Agisimba, Ikulu hajaitwa sijui yule nani wa mpira pesa. Ikulu ameenda Mangungu, Ikulu ameenda mwenyekiti mstaafu Mzee Hassan Dalali. Sasa hao wengine ni wapiga kelele tu. Wale wote kwanza unaowaona pale timu yao ishawafungia. Agisimba huyo ashafungiwa na hiyo Simba anayoitetea. Yule sijui na Saidi wa nani ameshafungiwa. Yaani mashabiki wa Simba ni mashabiki ambao hawa akili. Na nahisi katika kipindi hichi mashabiki wa Simba wengi wana mental disorder. Kwa sababu nimeona kuna mpuuzi mwingine jana anasema Simba tusipeleke timu tarehe 25. Leo nimeona tena upuuzi kule njiani. Tena wanafanya upuuzi makao makuu ya Tanzania Dodoma. Hivi unaweza ukasimamisha gari Dodoma inavyozidi kutengenezwa na Dr. Mama Samia ukafanya upuuzi wa namna ile. Nasemaje, watacheza hata kwa viboko. Nimeona baadhi ya waandishi wa habari wameshaanza kufanya kutishia timu. Sio tu FIFA, hata Infantino aje kwenye ligi yetu, mechi ya dabi itachezwa.
Wametishaje?
Hata Infantino, sio wanasema sijui FIFA anaanza kukagua mwenendo wa ligi yetu. Hata Infantino aje kwenye ligi hii, Simba watakuja kucheza na Yanga.
Kwa maana yake nyinyi wakubwa kuliko Infantino.
Kauli ni moja, Yanga ni dude kubwa kweli kweli.
Kwa hiyo Yanga ni mkubwa kuliko FIFA.
Tulishamuokoa asishuke daraja unajua.
Yanga ni kubwa kuliko FIFA.
Sasa kwa Tanzania Yanga ni kubwa kuliko kitu chochote. Yanga ni kubwa kuliko kitu chochote.
Kama wametuma wawakilishi wake wa kuangalia hii, unapata wapi mamlaka au nguvu ya kusema hivyo?
Hao wawakilishi wataenda kuwakagua kina Kidau hela wanazokula za ubingwa. Yaani wale FIFA wakija Tanzania hawezi wakaangalia sio kwa nini Yanga anacheza Simba akataa kucheza. FIFA wanakuja Tanzania kuangalia hela za ubingwa zimeenda wapi. Hakuna kitu cha ovyo kweli kweli FIFA wakija Tanzania kama fedha kuliwa. FIFA wenyewe wanahimiza mechi zichezwe. Unatoka mpuuzi unasema kwamba hatuchezi. FIFA wanahimiza mechi zichezeke viwanjani. Sasa watakawa wanasikiza kina Agisimba sijui kina nani.
Njoo tuzungumze ndugu yangu, unatokea wapi bwana?
Oya, oya, bwana kwanza sikia Isa Dede.
Vipi Malu?
Mimi unajua sielewi, unajua itikadi wanazoleta ama bwana mimi siwaelewi, au sio bwana?
Wakina nani?
Mimi leo kwa sababu nimeshaongelea Kiingereza hawajaelewa. Nimeongelea Kiswahili hawajaelewa. Tumeongelea kama influencer hawaelewi. Sasa mwisho wa siku inabidi tuwajie kwenye kipigo zile za kibabe yani. Ama bantu bante, sijui unanielewa. Bwana, nyinyi mmehangaika tarehe 8 mechi nyinyi mlikimbia. Tarehe 15 Muuni akasema achezi. Mwisho imepangwa tarehe 25. Sasa nyinyi mnataka nini? Wewe unataka kukutana na Young Africans, njoo ucheze na Young Africans. Unataka tumkabe Mpanzu, njoo uwanjani. Sio unatuletea story hizo.
Wao wana mechi mbili. Wao wana mechi mbili Baraka.
Mechi zipi?
Ken Gold na Kagera wamemaliza.
Sasa unamalizaje mechi wakati kuna mechi ya nini ya maagizo hujamaliza?
Na mashabiki wao wamesema hivi.
Unachukuaje ndoa? Hamna mashabiki, kuna shabiki mwenye nguvu kuliko mpira wa Tanzania, kuliko kauli za mheshimiwa. Ah, waeleweki wanataka nini bwana? Mimi hujua ananitia hasira kwa sababu mpaka leo hatujaelewa anataka nini. Mechi mara akatae kisa haja train. Mara akipangwa tarehe nyingine hawataki kucheza. Sasa nyinyi mnataka nini? Nyinyi si mnataka Yanga Afrika. Yanga Afrika tarehe 25, sisi tunakuja tarehe 25. Tarehe 25 tunacheza.
Jipanga.
Sikilo safi. Sasa nyinyi mbona mnataka kutuletea pigo sizo?
Waambie Kilatini labda watakuelewa.
Kwani wanataka nini? Oya, Pater noster qui es in celis sanctificetur nomen tuum. Quia voluntas tua adveniat nomen tuum. Oya, unajua nimekwambia nini? Acha uoga kolo, lete timu tukushone. Sio mnatuletea pigo hizo, mnajazana barabarani, watoto wa kiume mmechanganyika na dada zenu, eti chezi baada ya mechi mbili. Nani kakwambia wewe? Nani?
Nyoka ueleweke unataka nini Sadede?
Ukiangalia hii naona tunaweza tukarudi kule kule.
Turudi nani? Turudishe na watoto wadogo? Yaani Yanga Afrika turudishe na watoto wadogo. Fact pointi za msingi hawana, hata logic zenyewe hawana.
Mmesikiliza.
Sisi tuna logic za msingi, tuna pointi za msingi. Alafu sisi ndo wakukomboa mpira huu. Kwa hawa madogo wanaiga mikato yetu, wanaiga njia zetu, alafu ziwezi. Sawa, yaani wao wanataka kushindana na Yanga Afrika, alafu hawana pointi, hawana logic. Wewe una ya msingi ya kutoka eti yote tunataka marefu watoke nini nje. Hivyo akili wamebebwa na kina Kayoko, kina Kayombo hao, kina Jefu wale wamewabeba kila siku, mbona hamjawaongea? Oh, viongozi bodi ya ligi mjiuzuru, acheni kuiga. Kisha mwanaume unaona anapambania mpira amefaulu, na wewe unataka kuingia kwenye kitabu cha historia. Historia kakitengeneza Yanga na hiki cha Yanga. Yanga ndio kukomboa mpira, wewe kaa nyumbani.
Kwa una maana gani Yanga ni nini sasa?
Yanga ni lidude likubwa, yani Yanga ndo kila kitu, yani umeona kama Zulu pale Zululandi pale. Basi ujue hiyo ni 26 baba.
Ndio Yanga Afrika.
Pamezuzua, unaambiwa nini? Ujue hawa mwanangu ananivuruga, ujue. Mimi sielewi wanataka nini bwana?
Wanakuchanganya.
Kwa nini mnataka nini? Watoto wa kiume eti mnalia barabarani mnajazana. Eti barabara unasema babani una barabarani unalia.
Sana Simba yake inaonewa.
Toa sababu za msingi. Una haki za msingi, sasa unaona nini? Toa haki, toa pointi za msingi, unasikilizwa. Dunia ya leo watu wanasikiliza watu wenye akili na wanasikiliza watu wenye hela. Yanga tuna hela, tuna akili, ndio maana tunasikilizwa. Sisi wakubwa tuna hela na tuna akili, ndio maana tunasikilizwa.
Nyinyi mna akili?
Sisi watu wakubwa, wewe ukisikilizwe nani?
Kwani Simba hawana akili, hawana hela?
Sasa angalia washabiki wa kina Mwajuma Mandala ndefu, si Mandala, si makata mbili, au akina Kisugu, watu wenyewe waeleweki vichwa wala miguu, ndio wanaipigia pigia kelele. Oya, mimi ngoja nikwambie kitu Sadede. Iko hivi. Hii mechi ilikuwa na zingzong kibao, au sio bwana? Mwisho wa siku imepatikana mwafaka. Huyu karizika, huyu kasababisha meneja uwanja kafukuzwa, kasababisha tarehe 8 mechi haijachezwa. Si shega. Mkafurahi wakapiga kelele. Leo hii tarehe 15 na Yanga sisi hatukucheza, tukasababisha mechi tarehe 15 haijachezwa na viongozi wamejiuzulu, si shega. Kwa hiyo ukiangalia unakuta kabisa Igoma imekaa kati, au sio? Inapangwa tarehe 25 kwamba wewe tumefuta kinyongo, tumefuta kinyongo, njoeni mcheze. Leo hii mtoto wa kiume unagomea. Sasa tuelewe anataka nini? Wewe hatukuelewi mpaka leo unataka nini?
Wito wako wanakutazama pale, nini ambacho unaweza kuwaambia kwa kumalizia?
Mimi ninachoambia kitu kimoja.
Unachowaambia
Mkiendelea na hizi pigo ujue hadi tarehe 24 yenyewe mtakuwa mji kutrain. Mimi nawaambia kweli.
kuja kutrain.
Hadi kuja kutrain tarehe 24 mtakuwa mji kutrain, tutawazingua vile, yaani tutawazingua tena. Mimi nawaambia kabisa.
Tukizongua tena si ndio itakuwa vile vile nao watagoma.
Sababu za msingi hamna. Wewe unagomaje kisa huja train wewe? Mbona tutetee pigo za ajabu? Yaani huja train afu usicheze mchezo.
Maana hapo mtawaingiza kwenye mtego wenu.
Mimi nitakuingiza kwenye 18 tena. Ukijaa afu mimi nakuona wewe unakuwa wa ovyo tu, goroka tu. Si umeelewa? Hawa tueleze tu Watanzania, wawaeleze Watanzania wanataka fujo, wanataka tu kutrend mitandaoni au wanataka kusikilizwa au kuendelea kupewa vibahasha vya ongo. Tuambieni mnataka nini yani? Kwa sababu kama tarehe ya mchezo imepangwa, kilichobaki influence washabiki zako, influence watu wako, andaa timu yako. Tarehe 25 kipigwa, bingwa wa halali apatikane. Tushatambiana sana tarehe nje, umeonesha ukubwa wako tarehe 8, nimeonesha ujanti wangu tarehe 15. Sasa mwisho wa siku tukutane uwanjani tuoneshane ujanti kwenye dakika 90. Yanga anazitaka dakika 90 za moto kwa sababu anajiamini. Sasa dakika uzitaki. Kwa hiyo unataka nini? Yaani manake huyu anaikimbia Young Africa, yani haitaki. Na huu moto haukwepeki tajiri. Yaani huu haukwepeki kabisa mwanangu. Yaani huwezi kukwepa uto. Tutakuja kukubeba hata na mikono, tutakubeba hata juu juu uje uwanjani.
Purere purere.
Mimi nakwambia kabisa, yani hata juu juu tunawabeba uwanjani waje. Oya, njooni uwanjani. Oya, tutazinguana mwanangu, njooni uwanjani kama vipi Sadede? Sadede. Sadede, afu habari zako za kurukaruka nao wale watoto jue, afu hawana misimamo, sisi tunakuwa tunashindwa kukuelewa. Lazima waoneshe misimamo wako wapi na wanataka nini.
Sasa mimi na misimamo yao wapi na wapi?
Sasa wanazingua sasa, afu unaendelea endelea kurukaruka nao. Oya. Oya Sadede, afu
Karibu Egho Motors, mahali ambapo ubora wa magari ndiko nyumbani kwake. Sasa leo hii Egho Motors tumekusogezea mchongo huu kabambe, mchongo mahususi ambao mamia na maelfu wameamua kujiunga nao. Mchongo unajulikana kama Ndinga Kibubu, ambao unakuwezesha wewe ndugu mpendwa, mteja wetu mpendwa, Kuweka pesa yako kidogo kidogo bila makato, bila riba. Uwe na 10,000, uwe na 1,000, uwe na 2,000, uwe na milioni, sisi hatuna shida, tunakukaribisha na tunaipokea huku tukikupa elimu bora ya upatikanaji wa magari. Unashindwa vipi kufikia ndoto yako? Karibu Egho Motors ujipatie gari ya ndoto yako kwa gharama nafuu na bila pressure. Ndinga Kibubu ndio mchongo kabambe. Karibu Egho Motors, tunapatikana Dar es Salaam, Sinza, Igesa Road, au kwa mawasiliano zaidi unaweza kututafuta kupitia nambari 0616 00694 au 0766633777. Unasubiri nini wewe? Changamkia fursa. Ndinga Kibubu ndio habari ya mjini.